Aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua amemtahadharisha Rais William Ruto kuacha kutumia wajumbe kumshawishi Kalonzo Musyoka, akisema wazi kuwa Kalonzo hayuko tayari kuungana naye. Viongozi wa upinzani wameungana na kuanza ziara yao ya Ukambani. Viongozi hao wamesisitiza umoja wa upinzani na kuwahimiza vijana kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kama wapiga kura, wakisema kura ndiyo silaha pekee ya mabadiliko. Wakazi wa Ukambani wamekubaliana nao kuwa watakusanya kura milioni 4.5 ili kumaliza utawala wa Kenya Kwanza mwaka 2027.
Hey! Masihi hoye!
Nemabiye Methu Senator Methu Alusa Yumba itu.
Nyinyi mko na pesa mfukoni?
Mnahitaji bunduki ya kwenda vita, na bunduki ya siasa ni kura. Vijana wetu ya Masii, mjiandikishe, mchukue kura. Huyu Kalonzo Musyoka hakuna pahali ataenda.
Kama una mtoto kwa nyumba yako hajachukua kura, hakikisha amechukua hiyo kura. Hapo ndio tutakuwa tayari tutembee na Kalonzo tuunde serikali. Mko tayari jamani?
Nyinyi mmesema hamtaki serikali inaongozwa na wauni, serikali ambayo inaongozwa na walafi, serikali ambayo inaongozwa na watu ambao wanaiba mali ya umma. Hivi tunavyozungumza, tunaelekea kwa mahakama kumwambia Ruto hatutakubali ubinafsishe kampuni ya Kenya Pipeline.